Uongozi, wanachama na watendaji. Hili figa moja la uongozi linatokana na sisi wanachama. Sisi ni wanachama kama nyinyi, ila tu mmetupa ridhaa ya kuwa viongozi wenu, ya kusimamia utekelezaji wa shughuli za ki-SACCOS. Hivyo basi sisi kama bodi, jambo la kwanza tunafikiria kuhusu mwanachama ambaye ni mimi na wewe. Nikitoka hapa wewe ndio utakuja hapa. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza ni kumfikiria mwanachama. Tunamfikiria katika ngazi ya bodi katika maeneo machache nitakayosema. Jambo la kwanza ni uzingativu wa matekelezo ya kisheria, compliance. Lazima tujue kwamba sisi kama Bandarini SACCOS ni chama ambacho kimesajiliwa. Hivyo jambo la kwanza ni lazima tuzingatie compliance, kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa SACCOS. Lakini jambo la pili ni kuzingatia msingi au uanzishwaji wetu, malengo ya uanzishwaji wetu. Sisi tunaitwa akiba, ushirika wa akiba na mikopo. Kwa hiyo ile dhana kubwa ya uwekaji wa akiba na mikopo lazima tuizingatie, tukiwa tunamaanisha kwamba kupitia uwekaji wa akiba na mikopo kwa malengo tunaenda kumstawisha mwanachama. Kivipi? Lazima tuwe na mpango mkakati wa chama. Tulikuwa na mpango mkakati ambao umeisha 2024, tumeanza mwingine unakwenda mpaka 2029. Katika mpango mkakati huo tunaangalia vitu vikubwa ambavyo moja ni huduma bora kwa wanachama, ufikiwaji wa huduma kwa wanachama, matekelezo ya dira na dhamira ya chama, upatikanaji na urahisi wa kumhudumia mwanachama. Ni dhahiri kwamba huduma za kifedha ziko nyingi. Hata SACCOS zinapoanzishwa haimaanishi hawatambui uwepo wa mabenki na microfinances nyingine, lakini wanatambua umuhimu wa SACCOS na mchango wake mkubwa kwenye kumwangalia mtu wa kawaida. Hivyo sisi hatutakiwi kutoka nje ya hapo. Lakini kingine labda niseme kuhusu matumizi ya TEHAMA. Hawezi ukaongelea huduma za kifedha kwa ulimwengu tulionao sasa hivi bila kufikiria matumizi sahihi ya huduma ya TEHAMA. Hivyo sisi kama bodi, kipaumbele kimojawapo na ni kikubwa sana, ni lazima tuhakikishe kwamba tuna matumizi sahihi na ya salama kwa wanachama, ili mwanachama aweze kupata huduma bora kwa wakati, nafuu na zinazomlenga kumwendeleza. Lakini pia tuna swala zima la udhibiti na tathmini ya vihatarishi. Kwa hiyo hilo swala pia kama bodi tunapofikiria aidha kubuni bidhaa au tunapotoa pendekezo la bidhaa kubuniwa, lazima tuhakikishe kwamba tunafanya risk assessment na management, risk management kwa bidhaa zinazotolewa, ili hizi bidhaa zisiende kuwa sindano au mwiba kwa mteja. Badala yake ziwe ni bidhaa ambazo zitamkwamua mwanachama, zitamwezesha kuimarika na kuleta maendeleo endelevu. Lakini pia tuna swala zima la budget. Kupitia mikutano mikuu ya ambayo inafanyika mara moja kwa kila mwaka, huwa kuna mawasilisho ya makisio ya mapato na matumizi ya taasisi. Katika makisio ya mapato na matumizi, ile bajeti inaelekeza kila fungu, kila yani mkasma na matumizi yake. Kwa hiyo sisi kama bodi ambayo tunakuwa tumepewa jukumu la kusimamia na kuangalia utekelezaji wa majukumu kwa watendaji, lazima tuzingatie bajeti ya mwaka inasemaje, kwa vitu gani, kwa wakati gani, bila kuvuka kwenye bajeti. Unajua kabisa tumetoka tufundishwa sasa hivi elimu ya fedha. Tumefundishwa kuhusu bajeti. Sasa sisi kama hatutakuwa mfano kama viongozi kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya kwenye taasisi yetu vinakwenda kwa bajeti, tutakuwa tunaongea tofauti na kile ambacho tunataka Kukiwasilisha au tukiishi katika maisha yetu ya ushirika wa akiba na mikopo. Asante.